Ndugu zanguni, tuangalie hizi taarifa mbili saizi ambazo moja kutoka White House, nyingine kutoka Teherani. Wakati dunia ikisubiria kuona maajabu mazito ya mashambulio kutoka nchi ya Marekani kwa ahadi ya kuipa Irani masaa 48 kuweza kufungua mfereji wa Hormuz bila masharti yoyote yale, dunia ikikaa chonjo, watu wakijiandaa, taarifa inakuja, Trump anasema ameiamrisha War Department, idara ya vita, kusimamisha vita muda wa siku 5, huku akidai mazungumzo ya moja kwa moja na Irani yanaendelea na yanaendelea vizuri. Mimi nilisema hivi, Marekani imemtumia Mwingereza, Katari pamoja na Mwijipti ili kuweza kuhakikisha wanapata suluhu nzuri sana, kwa sababu si kweli moja kwa moja ni uongo, sababu juzi alituambia viongozi wapokee simu. Leo moja kwa moja imekuwaje? Na ni siku mbili na ni siku moja peke yake, sababu aliongea Jumamosi, Jumapili na Jumatatu, Ijumaa tulikuwa tunasubiria. Leo tarehe 23, kesho tarehe 24 tulikuwa tunasubiria tukute Iran watu ni vilio. Taarifa inakuja sasa. Taarifa kutoka Teherani, Iran wamekanusha hawana mazungumzo na Marekani kuhusu ceasefire, kuahirisha mashambulio ama kuahirisha vita. Katika hizi taarifa mbili, ipi ya kweli, ipi ya uongo? Iran kuanzia mwanzo wa vita kupitia waziri wa mambo ya nje Abbas Saidi Araghchi amesema hawajawahi kupiga simu wala kutafuta njia yoyote ya mazungumzo kati ya Israeli na Marekani, hawajawahi kufanya. Na leo wanaendelea na msimamo wao ule ule kwamba hayapo mazungumzo. Nikikumbuka mwandishi wa habari amemuuliza Trump, alimuuliza hivi, vipi mnazungumza na kiongozi yupi? Mojtaba, Ayatollah Ali Khamenei? Akasema hapana, sisi yule hatumtambui. Kama wamtambui na yule ni kiongozi mkubwa wao, mazungumzo kama Marekani wanazungumza na nani? Hayo mazungumzo ya siku mbili na yanaenda vizuri ni ya nani? Anafanya na nani? Aya, taarifa nyingine inakuja kutoka kwa Israel. Netanyahu anasema Trump alimpigia simu akamwambia kwamba kuna uamuzi wa kufanya mazungumzo ili kuleta amani, lakini Netanyahu anasema yeye anaamini mambo yote yatakayozungumzwa lazima waangalie faida kubwa ya Israeli, na wao wanaendelea mashambulio ya kijeshi, yani operation ya kijeshi inaendelea kushambulia sehemu za nyuklia za Iran ili kuhakikisha Iran haifikii malengo yake ya kutengeneza silaha za nyuklia. Hizi ni sentensi tatu tofauti. Nyinyi mmeongea, yani Trump na Netanyahu ni washirika wakubwa, wameongea wasimamishe vita muda wa siku 5. Iran inakataa, mazungumzo hayapo ya siku 2, uongo. Netanyahu anasema operation inaendelea kushambulia. Nyinyi ni washirika wawili, mmekubaliana kusimamisha vita ndani ya siku 5, alafu mashambulio yanaendelea. Hapa kuna mchanganyiko wa story hapa. Hapa kuna mchanganyiko wa story, na ni kitu ambacho niko nakiona. Marekani anataka kujitoa, amwache Mwisraeli peke yake. Akileta kiburi Netanyahu atabaki kwenye vita peke yake. Na hii kauli inakuja baada ya aliyokuwa waziri mkuu wa Israeli kusema kwamba Marekani anaingiaga kwenye vita na nguvu kubwa, ikifika katikati anajichomokea. Na sisi tunatamani kutoka, lakini tunaona kabisa tukitoka katika hii vita tukienda kwenye meza na Irani watakuwa na faida kubwa sana, kwa sababu tayari Iran ameshatengeneza mambo yake kubwa sita kuhakikisha kwamba ili vita viishe, hayo mambo sita yanafuatwa. Ukiangalia yale mambo sita ya Irani niliyazungumzia jana, unaweza kwenda kwenye video ya jana kwamba inawabana sana. Jambo la Marekani kutoa bezi zake zote na vita visitokei katika ule ukanda wa Mashariki ya Kati, tayari ameshaibana Israeli.
Jambo ambalo Israeli haikubali. Southern part ya Israeli kule vita huko na Lebanon huko ni hatari, anashambulia sana. Hezbollah huko ni hatari. Sasa wakisema kwamba vita visitokee kwenye ukanda, kama kweli Netanyahu atakuwa kwenye hicho kikao, lazima atabutuka, hatakubali. Marekani kusema kwamba atoe bezi zake zote Mashariki ya Kati, hatakubali kwa sababu yeye uchumi wake mkubwa anategemea nchi za Gulf. Kipengele cha mwisho cha sita ilikuwa ni makubaliano ya kucontrol huo mfereji wa Hormuz. Niliwaambia Irani kwenye hii vita ameingiza fedha nyingi kuliko fedha ambazo imepita miaka 2 hajawahi kuziingiza. Sasa ameingiwa na ile kwamba okay, kumbe vita ni pesa. Sasa tayari aliset kwa namba 6 kwamba lazima pawepo na makubaliano ya kupita kwenye mfereji wa Hormuz, kitu ambacho bado masharti yetu kwa Marekani ni magumu. Sasa hapa kinachoonekana ni kwamba Marekani anataka kujitoa kwa sababu hii vita ikiendelea, yeye atapata hasara kubwa sana. Hawa washirika wao, umesikia taarifa kutoka kwa Katari, waziri amesema kwamba nyinyi mnapofanya mambo yenu msitushirikishe sisi, msitutumie sisi kwa kufikisha mambo yenu, nyinyi malizeni nyinyi kwa nyinyi. Kwa sababu gani? Wao ndio waathirika namba moja. Mwathirika namba pili atakuwa Marekani, mwathirika namba tatu atakuwa Mwisraeli. Sasa vita ni techniques, ambapo Iran ameshika Marekani pabaya, ameshika Marekani pabaya. Marekani anaona akiongeza kiburi hawa washirika wake wote hawa wa Mashariki ya Kati atawapoteza. Kumbuka Japani, waziri wa Japani juzi alikuwa White House, Trump akamonko jana. Jana Japani imekubali kulipa dola milioni 2, meli yao imepita ya mafuta. Nini inakupa hii? Nakumbuka wananchi Japani waliandamana kwamba serikali hatuwezi, Japani hatuwezi kuishi kwa kutegemea Washington, haiwezekani. Kitendo cha waziri kutoka Marekani, wa Japani kutoka Marekani kurudi na kufanya negotiation na Iran na kulipa pesa meli zao zipite, inamaanisha kabisa kwamba alliance wa Marekani wameanza kupoteza trust kwa Marekani. Hawa alliance wengi walikuwa wanaamini na ni hivyo tu kwamba Marekani ni nchi kubwa, hakuna nchi inaweza kuleta kiburi mbele ya Marekani. Sasa wamekutana na kisiki Mwirani hasikii chochote kile. Narudia, kauli ya Wairani ni moja, washinde vita ama wauawe wote. Ndo kauli yao. Imewafanya kuwa pamoja sana katika hichi kipindi, na serikali imejaribu kuongeza mishahara kwa wafanyakazi na huduma za afya bure ili kupunguza tension, kwa sababu hiyo tension ndio Marekani anatumiaga kuwapiga maadui zake. Ana create hapa political stability kwenye nchi yenu, mnakosana kosana, alafu anaingia kumaliza. Hii techniques amezitumia sana. Sasa Marekani ameingia hasara kubwa sana, ameingia hasara, vita vimemshinda, pressure imekuwa kubwa, pressure Marekani imekuwa kubwa. Baraza la maseneta wanambana sana, kwambia bana, hapana, wewe umetuingiza sisi hasara huku Waisraeli huku hapapitiki. Balozi wa Marekani amewaambia Wamarekani wanaoishi Israeli kwamba jamani, yeye leo hii jiandaeni, mpetie njia ya Lebanoni ya miguu, ndege hazipitiki hapa, kushakuwa pabaya. Kwa nini? Anajua kabisa kwamba Netanyahu hatakubaliana hizi agreement, na asipokubaliana Mwirani atapiga kama mtoto, kwa sababu anga saizi ya Israeli iko wazi. Sasa ndugu zanguni, hivi ndio vita. Vita ni mipango na maandalizi na ujasiri pia. So kiufupi, Israeli na Marekani wamemshindwa Mwirani.